Hii sasa
Iende ikajadili kwa kina changamoto zote zinazo face mfumo wetu wa hija Tanzania. Kwenye majadiliano hayo, naomba sana twende tukaache conflict of interest, twende tukawatetee Watanzania ambao wanastahiki kupata huduma kama ambavyo tumezungumza. Kusionekane kwamba mtu anatetea taasisi yake. Wewe jitoe, kama una taasisi kwenye mazungumzo hayo jitoe kwanza. Sawa eh? Kama una taasisi usende kutetea taasisi, katetee maslahi ya Tanzania, mfumo wetu wa hija. La pili kwenye hili, twende tukazingatie sheria za nchi yetu Tanzania, lakini na nchi ambayo tunakwenda kufanya ibada hii ya hija kwa maana ya Kingdom ya Saudi Arabia. Maana tusende tukajitizama sisi tu huku kwetu. Hija haifanywi hapa, hija inafanywa kule. Lazima tukubaliane na mifumo ya kidunia, na hasa kwa kuangalia matakwa ya nchi husika ambayo tunakwenda kufanya ibada ya hija. Lakini twendeni tukaepuke matatizo yasiyokuwa na lazima. Twendeni tukaepuke katika mijadala yetu hii. Twendeni tukae wazi, tuzungumze changamoto, tuchambue, halafu tuje na mapendekezo. Haiwezekani leo tunazungumzia hija hatuna database. Maana yake ukitaka kujua watu wangapi wanakwenda leo, wanaume wangapi, wanawake wangapi, wenye umri wa miaka 50 wangapi, mpaka uanze kumpigia mtu taasisi moja moja, uweke hesabu za vidole. Dunia haiko huko tena, ndugu zangu. Twende tukaweke mfumo ulio wazi ambao utaonesha kwamba taasisi hizi za Tanzania, mahujaji wa Tanzania wote ni hawa, majina yao ni haya, na data zao zote ambazo zile zinastahiki kuonekana kwa mujibu wa utaratibu wa kisheria za nchi yetu. Naomba sana twende tukawahusishe wanaostahiki kutusaidia katika kutatua changamoto hizi. Na jambo hili lazima tulifanye kwa haraka. Vikao hivi ningependa sana, tunakwenda hija ya miezi michache inayokuja, hatuna muda yani marekebisho haya tunapaswa twende tukayaanze kwenye hija hii tunayokwenda. Maana yako mengine ya mifumo ya nje hatutaweza kuibadilisha sisi kwa sababu si ya kwetu, lakini yale ya ndani tunaweza kuyarekebisha. Tunaelewana wajumbe? Haya, twende tukakae kutoka leo. Leo tarehe ngapi? Siku 15 kutoka leo, ndani ya wiki mbili mmeshakaa hivi vikao, halafu mtupe mrejesho, tukutane tena.